Trending stories, podcast, exclusive interviews, news updates, burudani na michezo. Zote hizi unazipata LAUSMedia. Hakika haujapotea.
Na hongera pia kwa sababu mmepanda nafasi ya 4, na pengine hiyo umeuchukuliaje, umeipokeaje?
Ni jambo jema sana. Kwenye renki ukiwa mtu wa nne ni jambo kubwa sana. Ni timu kubwa barani Afrika. Yaani kuwa namba 4 ni hadhi kubwa sana kwamba uwezo wako ni mkubwa. Yaani katika hili bara lote, timu zote, wewe ni wa nne kwa ubora barani Afrika, ni timu kubwa sana. Ni heshima kubwa sana. Sana. Sana kwa taifa letu na kwa heshima kwa klabu ya Simba. Jana hiyo tumefanya vitu viwili, tumeheshimisha nchi. Bendera ya Tanzania imepepea vizuri na Simba, bendera ya Simba imepepea, na tumepata heshima nyingine. Kwa sababu hii itakuwa ni mara ya tatu Simba kuingia nusu finali. 74, 93 na safari hii. Haijalishi kwamba ni mashindano gani, lakini kwa mashindano ya renki ya CAF tumefaulu kuingia nusu finali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunategemea nusu finali, tunategemea tutakutana na Zamalek. Bahati mbaya, bahati nzuri tumekutana na Stella nini inaitwa?
Stellenbosch.
Stellenbosch ya South Africa. Wale wanatoka Cape Town wale. Wale hata asili zao za kiuzungu uzungu hivi. Wale tutakutana nao nusu finali. Zamalek hatukwepa kwa sababu anajua moto tukakutana nao ulikuwa ni mkubwa.
Kwa hiyo unadhani Zamalek amewakimbia kwa sababu alikuwa anajua kwamba nyie mmeshaingia nusu finali?
Tanuru la moto. Yaani wewe mwenyewe tukujua tu kwamba alikuwa anajua Simba atapita. Alikuwa anajua Simba lazima apite. Sasa kukutana na tanuru la moto la Benjamin Mkapa, shughuli yake sio pevu. Shughuli itakuwa kubwa zaidi ya hiyo unayofikiria. Lakini yote juu ya yote tunamshukuru Mungu kwa haya ambayo yote yametokea. Tunasema Mungu asante kwa kile ambacho hakutegemea kufanyika lakini kimefanyika.
Kuingia nusu finali na kukutana na huyo mpinzani wa aina hiyo, unaiona finali kamili, unaliona kombe kama ambavyo ulikuwa unatabiri mwanzoni?
Ishu ya kombe ijaa vile vile. Ile ni watu tu ile kupata shoku hawakute. Yaani watu wengi tuliowaambia Simba tena nusu finali wakawa hatuamini. Wao mchungaji wa Simba anasema tu huyu yeye nani anajua nini. Ila sasa hivi wameshaanza kuimprove. Hata hii tukio la jana kuona watu wananizonga sana ni tukio la kuamini kwamba kilichosemwa kimekuwa. Lakini hapa dakika za mwisho hapo akahusishwa watu wengi. Wakahusishwa Sheikh Mkuu, Sheikh wa Dar es Salaam, akahusishwa Mwamposa, akahusishwa nani. Ile yote kuongeza nguvu. Ashukuru Mungu tumeshinda. Yeah.
Na huko mtaani pia watu wa mashabiki wa wapinzani wenu au mtani anawaita kwamba ni Mwamposa ndo amefanya vitu kama hivyo pengine.
Sio mbaya, sio mbaya. Watu wakisema mtu fulani ndo kasababisha na tumeenda, sio mbaya. Kuliko tusipoenda watu wote tungedharaulika. Tungeonekana kitu kilichofanyika sio sahihi. Kwa hiyo yote yaliyofanyika tunamshukuru Mungu na lote limetokea.
Malengo ya kombe ni yale yale.
Liko pale pale, ni watu tu kucheleweshana tu, lakini ubingwa uko pale pale. Mimi ninachosikitika Zamalek kutukimbia ndio hicho ambacho kinaniuma sana. Sababu South Africa haiwezi kutuhimili. Joto la Dar es Salaam haiwezi kulihimili hapo. Na tanuru la hapo Benjamin Mkapa hawezi. Namuonea huruma sana yule. Alafu mbaya zaidi yule ana mambo ya kizungu. Ndio atajuta yule bwana.
Sawa, kuna tukio moja ambalo limetokea jana kwenye mchezo, na ni tukio la Ateba kukaa nje dakika zote 90 za mchezo na badala yake akafanyiwa sub na Mukwala. Mukwala ameweza kucheza dakika zote 90. Na performance yake pia umeiona. Pengine una neno gani ya kutia hapo?
Mwalimu ni kama binadamu. Mwalimu naye anapenda. Mwalimu anaweza akampenda hata mchezaji, hata kama nyinyi washabiki wote mnamuona, lakini akampenda tu automatically. Kama jana sisi tulipiga kelele muda mrefu tunamtaka nani? Ateba. Sio kwamba na nini mbaya, hapana. Lakini kwa aina ya mechi ambazo sasa hivi Ateba tunamwona yeye angeweza kufanya vizuri zaidi.
Ateba au Mukwala?
Nani Ateba? Mukwala. Yeye akawa amwatuelewi. Akaenda naye mara mbili, kelele zimekuwa nyingi, kamwanzisha, na bahati nzuri kila kimwanzisha anampa matokeo. Sasa ndio kilichotokea. Alafu hata Jean Charles Ahoua naye kuna saa anazingua. Hata wana Simba nao saa nyingine wanakuwa wanapiga kelele bana. Oh, nafasi anapewa nafasi. Yaani mpira anakuwa nao afu ananyang'anywa kirahisi sana. Alafu kukaba inakuwa tabu. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo nalo tunalo ndani ya Simba. Lakini yote juu ya yote, hakuna mechi ambayo itakosa mapungufu. Mapungufu ndio hayo. Mapungufu yatafanywa kazi na Simba ataendelea kufanya vizuri zaidi. Yeah.